E bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji, kupitia kamera ya mwandishi langu jina ni Alex Mavindi. Karibu basi kuweza kutizama kilichojiri na kilichomulikwa na kamera yako siku hii ya leo. Moja kwa moja siku hii ya leo bwana, tuko mkoani Iringa ambapo vita baridi kati ya polisi na waendesha bodaboda pamoja na bajaji inazidi kuwa mbaya au inazidi kuwa moto zaidi, kwa sababu maelewano katika pande hizo mbili bado hayapo vizuri. E bwana, waendesha bodaboda pamoja na bajaji mkoani Iringa wameamua kuita viongozi wa serikali ili kuweza kuliweka jambo hili vizuri na kuleta amani katika maisha yao pia, lakini pia na kazi zao pia kuweza kwenda vizuri pia kwa amani. Lakini naye aliyekuwa waziri mkuu wa awamu ya 4 ambaye sasa hivi ni mstaafu, Mheshimiwa Mizengo Pinda, alikuwa mmoja wa wageni hao walioalikwa katika mkutano huo ili kuweza kuwapatia ufumbuzi wa matatizo na changamoto wanazozipitia mabodaboda hao pamoja na bajaji. Na waendesha bodaboda hao pamoja na bajaji hawakuweza kukaa kimya, na badala yake kutema cheche kwa maaskari ambao wameonekana kama ni kikwazo kwao.
Sawa sawa. Askari huyo anaitwa Milanzi na wote wanamfahamu. Imefika wakati kuna dereva mwenzetu wa bajaji anaendesha bajaji ya Bundala, anaweza akasimama mkamuona. Ilifika wakati alikamatwa na bajaji akawekwa kwenye buti ya gari, akapelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya, yaani kwa ajili kama amemdhibiti, lakini amewekwa kwenye buti. Mheshimiwa, sisi ni madereva wa bajaji, tunajitafutia kipato chetu. Sisi sio wezi. Tunaomba mtusaidie kwenye hili, tunateseka mno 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 mno.
Kwa majina naitwa Dickson Kanyega Kasisi. Kero yangu mimi ni moja tu au kufafanua. Mheshimiwa Milanzi akiona bajaji ni kuonyesha tu ile andika namba. Akiandika namba kwa watu wamekamata au wamekusimamisha umesimama unajieleza bwana nini tatizo? Umepita main road. Wakati vipande ni vile vile walivyotuelekeza akiwepo na Mheshimiwa RTO. Akifika hapo baadaye anakuambia twende kituoni. Ukifika kituoni mweke lock up masaa 24. Alafu mimi mpaka nirudi. Sasa sisi tumekuwa majambazi sisi vijana. Unahangaika. Inatoka kauli ya kwamba mweke lock up masaa 24. Haitoshi mheshimiwa. Ile kuuliza tu swali tu bwana tatizo ni nini? Kosa. Unakula mitama, ngumi. Ni jambo ambalo sisi vijana kama mheshimiwa wetu yuko hapa. Panapokuwa na mabadiliko ya sheria, anatuita kama anavyotuitaga. Vijana tumekubaliana tutaishia hapa. Lakini kuna mabadiliko haya hapa. Sasa hivi tuishie hapa. Bila kutupa taarifa, alishatuelekeza. Anabadilisha utaratibu. Siwezi kusema ni nani kwa sababu si yuko chini yake. Sawa. Bila kutupa utaratibu, jamani tumebadilisha hivi. Asubuhi tunaamka mzee, yani kama ameota nimemkamata Dickson Kanyega sisi. Naenda kumkamata na anakuja ananikamata kweli na anatoa maagizo masaa 24 akae lock up.
Lakini naye mkuu wa wilaya ya Iringa Mheshimiwa Richard Kasesera, mara baada ya kuweza kusikiliza kero hizo, aliweza kutoa naye ya kwake ya moyoni kwa waendesha bodaboda hao pamoja na bajaji.
Unapotuhumu mtu, uwe tayari na wewe kujitetea kwamba hujafanya kosa, umeshikwa bila kosa. Mimi kwa mikono yangu mmoja nimemshika bajaji kajaza watu 9 hapo, na video ipo 9. Yuko mwingine nimemshika kamdondosha mama kichwani kwa kumweka pembeni. Wote hao sijawapeleka ndani hata mmoja, nimewaachilia nikawapa warning. Mwingine juzi wa Makambako huyu nimemshika akiwa na watu huku na huku, nikamwachilia. Kwa hiyo mnapojiandaa kutoa hoja, Muwe makini sana kwamba na nyie mnaonekana na mnajulikana mnafanya makosa. Hilo nilitaka niliweke sawa. La pili, na hili naomba OCD na RPC, ni marufuku kumweka ndani mtu kwa kosa la bajaji. Maana yake kama tumeamua tuweke hivyo, basi kondakta wa daladala awekwe ndani, boda boda awekwe ndani, dereva taxi awekwe ndani, na Kasesela akikosea kuendesha bila leseni awekwe ndani.
Na mara baada ya mkuu wa wilaya ya Iringa Mheshimiwa Richard Kasesela kumaliza kutoa yake ya moyoni kwa mabodaboda hao pamoja na bajaji, askari mkuu wa Iringa naye aliweza kuwajibu waendesha bodaboda hao pamoja na bajaji kuhusiana na kero hizo zilizowasilishwa kwao.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala la kuwaandikia faini linategemea na makosa yaliyokuwepo, na bado tunawapunguzia makosa, lakini kama nikiyachambua makosa nikawa nawaandikia faini na kusimamia sheria ipasavyo, sifikiri hata kama bajaji zingekuwa 800 hapa mjini, kwa sababu nyingi zimekopwa. Inapatikana wapi hela ya kufanya marejesho kama polisi sisi tungekuwa tunawaonea, hatuwasimamii wafuate taratibu na sheria? Kinacholeta shida hapa, kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni mgongano wa kimaslahi kati ya bajaji, daladala na watumiaji wengine wa barabara. Lakini mimi huwa ni mwenyekiti wa migogoro ya wasafirishaji yote hapa mjini. Kila mwisho wa mwezi tunakaa vikao, mwenyekiti wao huyu anakuwepo, katibu yule Salum, hawa watu wa daladala, wamiliki wa daladala na watu wengine. Na juzi nimetoa wazo nikawaambia hivi, wamiliki wa bajaji na wenyewe watengeneze uongozi wao, wawe wanakuja kwenye kikao ili tuweze kutatua hizo changamoto zao. Sasa hayo yote yangekuwa hayafanyiki au hatushirikiani na viongozi kama wanavyosema na vijana kama wanavyoonewa. Hayo malalamiko ya Milanzi kamchukua mtu kamweka sijui kwenye buti, mimi sijayasikia. Kwenye kikao cha usalama barabarani mwenyekiti wao hajasema, mwenyekiti wangu yuko pale anajua. Kwenye kikao cha kwangu mimi kama mwenyekiti sijayasikia, ndio ninakuja.
E bwana, hayo ni machache katika mengi yaliyojiri siku hii ya leo katika kikao hicho ndani ya mkoa huu wa Iringa. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu usipofanya hivyo utakuwa unapitwa na mengi mazuri kutoka kamera ya Mwandishi TV. Lengo ni kuweza kukufikishia wewe taarifa pale popote ulipo. Jukumu lako ni kuweza kushika tu simu yako na kuweza kusearch kamera ya Mwandishi na kuweza kuminya subscribe, lakini na ku turn on notification ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati mwafaka. Langu jina ni Alex Mavindi, nisikuchoshe bwana, au sio? Tukutane muda na wakati mwingine kama huu, nikutakie siku njema pia. Asante na kwaheri.